Yes, ni wiki moja tu imeshapita tangu zile heka heka ama sherehe za Hamisa Mobetto kuhusiana na masuala yake mazima ya ndoa pamoja na harusi kuweza kupita, lakini sasa na maisha mengine yakaweza kuendelea. As we know kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki waliweza kufunga ndoa last week, wiki iliyopita, na mambo yalikuwa mengi sana na waliweza kutengeneza headline kwa ukubwa zaidi. Kila page ambayo walikuwa wakifungua basi walikuwa wanamwongelea Hamisa Mobetto. Kwa kweli ilikuwa ni bonge moja la sherehe, ilikuwa ni bonge moja la event kwa kutokea hapa Tanzania kwa Hamisa Mobetto kuweza kufunga ndoa na nyota wa klabu ya soka ya Yanga Aziz Ki. Sasa kupitia ukurasa wa Aziz Ki kule upande wa Instagram wameweza kushare video clip akiwa yeye pamoja na mke wake wa halali kabisa Bi Hamisa Mobetto, na akaweza kuandika ujumbe mrefu sana. Nitakusomea hapa. Aziz Ki ameandika kwamba siamini zimebaki wiki chache tu tufikie kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu tuanze safari yetu ya mapenzi pamoja. Mwaka huu umekuwa ni wa kipekee sana, nimekuwa mtu bora zaidi kwa sasa kwa sababu yako. Ninashukuru sana kwa safari yetu hii na natarajia kwa hamu mambo mazuri yajayo. Lakini akaendelea pia kuandika kwa kushuka na ung'enge kidogo. Akaweza kuandika kwamba thank you for your patience, for always being my greatest advisor and for standing by my side, especially during the toughest times when it felt like the world was against me. Thank you for reminding me that every challenge is temporal, and most of all, thank you for saying yes to be my wife. Hapo Aziz Ki alijaribu kushuka kidogo Kiingereza akiwa tu na maana kwamba anamshukuru sana Hamisa kwa siku zote kuweza kusimama naye kwa muda wote, kwa kusimama naye hata kwenye zile nyakati ngumu ambazo yeye alihisi kwamba dunia yote iko against na yeye, lakini Hamisa Mobetto alisimama kwa ajili yake kama mpenzi wake. Na akaendelea kuandika akasema kwamba nakupenda sana Hamisa, nakupenda sana mke wangu mzuri. Akaweza kumtagi pale Hamisa Mobetto. Then chini Hamisa Mobetto akaja akacomment kwenye ujumbe wa mume wake akaandika hivi: Awe my love, this warms my heart. Thank you for being my rock, my best friend, and for choosing me. I'm so grateful for everything we have shared, and I pray God keeps blessing and guiding us always. Nakupenda sana mume wangu wa milele. Akaweka pia makopa kopa kibao mara baada ya kuweza kucomment kwenye akaunti ama kwenye ujumbe wa mume wake aliyemwandikia yeye Aziz Ki kwenda kwa Hamisa Mobetto. Penzi limenoga, penzi liko shata shata, penzi liko hot kama ambavyo tunatarajia. Na wale ambao mpo mnasema kwamba hawatatoboa mwaka na wanakwambia kwamba wamebakisha siku chache sana kuweza kutimiza mwaka tangu waweze kukutana kwenye zile harakati zao. As we know kwamba ni wiki, kama ni wiki moja au wiki mbili tu tangu waweze kuoana, lakini kuna ule muda ambao walikaa pamoja kwenye kipindi cha uchumba na wanakaribia kutimiza mwaka. Kwa wale ambao mlisema hawatatimiza mwaka, sasa majibu mnayo na tayari mmeshajibu. Message sent and delivered. My name is Genevieve, Jen Viva. Endelea kutufurahia Wabobezi TV.